Wazee wote wale wa nyumba kumi, machief, ma assistant chief, provincial administration yote ama national government administration yote chini ya Waziri Murkomen na IG wetu na wale wengine wote, mimi nasema asanteni sana. You have my 100 support as you undertake this responsibility. Na sio hapa peke yake. Wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa waziri, tulikubaliana na yeye akajenga msingi, tukalete jeshi hapa, tukalete polisi wengi hapa. Murkomen akakuja akashikilia kwa hiyo msingi. Leo tunaona matunda ya watu kufanya kazi kwa pamoja. We are witnessing today what consistency and a plan and a program can achieve in making sure that this place that had been troubled for decades, today we are celebrating peace in this region. Mimi nasema asante sana. Nimefurahi sana kuona wananchi wengi wamekuja, wachangamfu, watu wanafurahia amani. Tunaongea mambo ya shule yetu hapa, tunaongea mambo ya barabara, tunaongea mambo ya maji, tunaongea mambo ya stima, kwa sababu bila ya amani mambo haya yote hayawezekani. Today we are discussing how to develop this region. And I want to give you my assurance that we are going to provide affirmative action as we grow and develop this region. Kwa sababu kwa miaka mingi zaidi ya 20 watu wa sehemu hii hawajajua amani. Na kukosekana kwa amani imelete madhara ya kukosekana pia kwa maendeleo na mambo yale ambayo yanachangia katika ujenzi wa taifa. Mimi najua ya kwamba bado tuko na sehemu, vile wa viongozi hapa wamesema, bado tuko na sehemu tukielekea West Pokot pande hiyo ingine, tukielekea mpaka Turkana, tukielekea sehemu kidogo ya Samburu. I am giving you my undertaking ya kwamba by the end of this year hiyo sehemu yote tutakuwa kwa mapenzi ya Mungu tumeweka amani, wananchi watakuwa wanaishi sawa sawa. Na vile nilisema, unajua tuko na watu ambao wamekolea na kiburi kwamba ikisemekana itafanyika wanaenda wanafanya kinyume. Wakati tulianzisha hii maneno, kulikuwa na watu walikuwa wanatuimbia na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanatuonyesha madharau. Leo wamekipata. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi na uko na bunduki kwako, my friend, please harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki utakipata. Si nimesema mapema mchana? Muwafikishie habari, na kama wanataka kujua waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huko. Please mwende muwaeleze mapema, maneno imefika, na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi.
ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mimi niliwaeleza ya kwamba Kenya ile ingine watu wanafanya biashara kwa stock exchange, na niliwaambia kuna tofauti mkubwa kati ya stock exchange na stock theft, si ndio? Niliwaambia hii stock theft ni ya ujinga, ya kuletea sisi maafa, ya kuletea sisi umaskini, ya kuletea sisi hasara. Mimi nafurahi sasa sehemu hii mambo ya stock theft imeisha. Mimi sasa nawaambia hii Januari tunauza hisa ya kampuni ya Kenya Pipeline. Kujeni sasa mnunue shares ile stock exchange, kwa sababu mmewachana na hii stock theft. Sasa kujeni tufanye stock exchange na Wakenya wengine wote. Mko tayari? Na tumesema itauziwa kila mtu, hata mtu mdogo, hata kama uko na shilingi 200, 300, kuja nunua. Ndio saa ile tunatangaza profit, wewe uko ndani huko unachukua yako, unaenda unaendesha maisha yako. Tumeelewana? That's what we want to do. Mimi nawashukuru maaskofu wetu kwa sababu ya kupanga ile kazi yote imefanyika hapa. Sio rais ama Murkomen ama askari, Mungu ndiye ametuwezesha. Kwa sababu hata na huko mbele tulikuwa na rais, tulikuwa na mawaziri, tulikuwa na askari, lakini haiwekuwezekana. Mungu ametufanyia hii. And I proudly say ya kwamba we thank God that today we have peace in this region. Tuko na sehemu zingine, tuko na sehemu za Meru, tuko na huko Ang'ata Baragoi, tuko na sehemu zingine za Kenya ambazo bado tuko na changamoto. We are going to make sure that we stabilize this country. Vile mimi nimesema, hii Kenya tutaibadilisha kwa mambo matatu ya muhimu: infrastructure, kujenga mabarabara, kujenga airport, kujenga seaport. Jambo la pili, tutazalisha umeme ya kutosha ili tuweze kuendesha viwanda na kubadilisha uchumi wetu. Jambo la tatu, transformation ya kilimo, tuhakikisha kwamba irrigation inakuwa katikati ya kuzalisha chakula na exports ya nchi. Lakini nimesema vile vile haya mambo matatu hayawezi kufaulu kama mambo matatu mengine hayajatimia. Jambo la kwanza ni amani kwa taifa letu la Kenya. We must have peace and tranquility in Kenya for us to be able to transform this nation. Jambo la pili, lazima wananchi wa Kenya wapate elimu na masomo ya kutosha ndio wachangie na mbinu ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka interest ya Kenya mbele ya interest ya watu binafsi ama jamii ama ukoo. Tujue ya kwamba sisi wote we must be accountable. Accountability and integrity of leadership in Kenya is what is going to enable us to move the transformation of this country. Na kwa sababu hiyo ndio mimi nimeungana na nyinyi kusherehekea amani. And I want to tell the country we are putting a lot of resources in the modernization of our security sector.
We are committing close to 100 billion shillings in the modernization of equipment, building the necessary capacity so that we can secure our transformation and our progress. And that is why we are celebrating peace today in Kerio Valley. And it is important for us to begin here in this year. Mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo safari tutatembea pamoja. Hapa vile vile kuna mambo mengi viongozi wameniuliza. Kwanza nikitoka hapa nitaenda kuangalia hii barabara yetu. Hii barabara ilikuwa imekwama. Mimi nimefanya ukarabati, nimefanya maneno. Sasa barabara nimetafuta contractor mpya kutoka kule Parbelo mpaka Tot, niko na contractor mpya na anaendelea. Kutoka Tot sasa iteremke chini ikuje Chesegon mpaka Kipasi River, niko na contractor mwingine. Kutoka hapo Kipasi River kwenda Lomut, kwenda Sigor mpaka Marich Pass, niko contractor mwingine. Tumeweka bilioni 15 ya serikali kufungua hii sehemu ili hii amani ambayo imepatikana hapa muwe sasa na biashara, muwe na usafiri, itawasaidia kwa kilimo, kwa ufugaji, kwa biashara, ndio tuweze kuamsha uchumi wa sehemu hii. Mimi nitarudi hapa kwa sababu vile vile mimi niliwahakikishia ya kwamba sehemu ambazo ziliwachwa nyuma kwa muda mrefu, vile tunajenga barabara ya kutoka kule Isiolo mpaka Mandera karibu kilomita 700 to open up Northern Kenya. Pia niliwaeleza ya kwamba barabara hii ya kutoka Eldoret mpaka Nadapal tutaitengeneza. Sections zingine zimetengenezwa, kuna zingine zilibaki nyuma. Sasa mimi nataka niwaeleze hii mwaka kutoka Lesero mpaka Kitale tunaweka contractor mpya. Kutoka Kitale mpaka Morpus hapa, mimi nakuja next week, tayari contractor amepatikana. Kutoka Morpus hapo mpaka Kainuk, mimi nitakuja hapa mwezi wa 4, tumepata pesa na contractor. Na kutoka Kainuk mpaka ifike Lokichar, pia mwaka huu tutakuja na contractor. Hiyo biashara yote tumeweka shilingi bilioni 40 kwa sababu hakuna vile sehemu hii itafunguka kama hatuna njia ya usafiri. Ndio sehemu hii ifunguke, dunia hii ibadilike. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi yote tunataka tushirikiane pamoja na viongozi na wale wananchi wote, tutembee safari hiyo pamoja. Jambo la pili ningependa kusema, hii sehemu iko pia na opportunity kubwa ya mambo ya irrigation. Mumesikia nimesema ya kwamba katika mpango yetu ya kubadilisha Kenya tunahitaji ekari milioni 2.5 ya irrigation, na sehemu kubwa iko na potential ya irrigation ni sehemu hii yenu, na tunaanza hiyo safari mwaka huu. Tayari tuko na maji hapa Turkwel. Nilikuja kule na huyu Moroto Kigurene aginye tulikwenda mahali inaitwa Tibet huko nyuma, maji imejaa, imerudi nyuma, imeconsume shule mbili, ni hii crocodiles imejaa huko, inasumbua wananchi. So hiyo maji sasa tumeweka mpango tayari mwaka huu Nimekubaliana na marafiki, hiyo maji tunatoa hapo tunaweka irrigation, na niliita Mheshimiwa gavana wetu wa hapa West Pokot na Mheshimiwa gavana wa Turkana, nikawaeleza vizuri ya kwamba tunaanza hapa na ekari 50,000 ya kwanza mwaka huu kuweka maji, na hiyo maji itatoka hapo mpaka ifike Lokichar, na baadaye tunataka ifike Lodwar Town. Nyinyi mnanielewa? Ndio hii sehemu ifunguke, na sehemu hii ya Pokot itakuwa kati ya counties itafaidika na hiyo mpango ya 50,000 acres ya irrigation kutoka maji ya Turkwel. So it is part of our plan. Na mimi nitarudi hapa mapema mwaka huu kuanzisha that program ya kutoa maji Turkwel, tuweke hapa maji ya irrigation, tuzalishe chakula, tubadilishe Kerio Valley, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot na Turkana. We will do other dams. Mumesikia viongozi wamesema kuna damu ndogo iko hapa, kuna damu zingine. Mkisoma katika mpango yangu nimesema mbali na 50 mega dams tutakuwa na zingine dams kubwa 200 na zingine ndogo 1,000 ya kutafuta maji ya irrigation. Ndio ile mambo tumekuwa tukipanga miaka hii yote. We must now crystallize na tuwe na mpango na pesa ya kukamilisha hiyo mpango. Pia mimi nitarudi hapa, mumeniambia kuhusu maji ya Muruny. Hawa viongozi wamesema tayari tuko na milioni 700 saizi, na nimesema Februari tutawaongezea milioni 700 ingine. Mimi nataka hiyo project ikuwe complete by August, maji ipatikane, maji ipatikane Kapenguria, maji ipatikane Makutano, watu wawache kutoroka Makutano kwenda Kitale, tuwe na town city yetu ya hapo Makutano na Kapenguria. Tuko na kazi zingine nyingi ambazo nitakujia mimi mwaka huu, kwa sababu niko na miradi mingi ambayo sasa niko na mambo ya barabara. Tumesema tunaanzisha barabara sita mpya hapa West Pokot na tayari tumeweka pesa. Procurement zingine inaendelea, zingine imekamilika. Tumewapatia pesa karibu shilingi bilioni 10 ya mambo ya affordable housing, ya market na hostels, na nimekubaliana na hawa viongozi ya kwamba nitakutana na hawa next week ndio tukubaliane mpango ya West Pokot itatembea namna gani. Tunaelewana jameni? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana. Ile kitu mimi nawauliza viongozi wa hapa na viongozi wa sehemu hii yote, jameni, nawauliza tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Interest yetu kama viongozi isizidi interest ya wananchi ambao wametupatia nafasi ya kuwaongoza. We must as leaders subordinate our own interests to the interests of the people who have elected us into office. Usikubali mambo yako ya binafsi iende mpaka ikazidi maneno ya wananchi waliokupatia nafasi ya kuwaongoza. Tunataka kila mmoja wetu tushirikiane. Tunaelewana? Hii mirengo mko naye ni mzuri, iko mrengo hii, iko mrengo ile, eh? Si ndio? Lakini mimi nataka niwaulize, hii mirengo mimi nataka muhamasishe, muunganishe, ndio tuwe na timu moja ya West Pokot, si ndio? Mimi nitakubali kuwa patron ya ile team imeungana, msigawanyike, na chama ni UDA. Ama mnasemaje nyinyi watu ya West Pokot? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani?
Ati chama ni gani? Hebu rudia. Kosing, umesikia? Bwana Lonyangapuo umesikia? Si ndio? Si wote wamesikia chama ni gani? Mimi niko tayari tushirikiane namna hiyo na mfanye kazi pamoja. Tunaelewana jameni? Na vile mimi nawauliza hawa ndugu zangu wafanye kazi pamoja, ndivyo ninavyofanya katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua leo mimi naendesha serikali ya broad based ambayo imeleta wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Tukasema ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya kubagua sehemu ya watu wengine, ya kuacha wengine nyuma, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuachane naye. Tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa West Pokot? Si tumekubaliana umoja ni nguvu? So mimi nataka tushirikiane namna hiyo. Na mimi nataka niulize viongozi, tuache malumbano jameni. Wanasema kwa sababu viongozi wengine wanasema huyu anataka kunyoshea vidole huyu, huyu anataka kutoa macho ya ule, ule anataka kutoa macho ya huyu. Mimi nataka niwaeleze, an eye for an eye made the whole world blind. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza viongozi wale wengine wote. Nimeona wale viongozi wengine nilikuwa na wachochea watafute namna ya tupange Kenya iweze kusonga mbele. Nimeona ati wako na mpango mara mbili. Ati mpango yao ya kwanza ni njama against ati William Ruto. Ati mpango yao ya pili ni kupinga ile maendeleo yote, sijui housing wanataka kupinga, sijui National Infrastructure Fund wanataka kupinga, sijui wanataka kupinga masoko, sijui wanataka kupinga universal health coverage. Sasa mimi nataka niwaulize hawa viongozi, jameni, tafadhali, how do you benefit kama ati mpango yako yote you are just scheming and planning propaganda na fitina against an individual? Siku gani mtapata nafasi ya kupanga vile Kenya itasonga mbele kama mpango yenu yote ni mpango against a person? Jambo la pili, yani nyinyi mumesema hamuna sera yeyote, hamujui vile barabara itapangwa, maji itapangwa, watoto watasoma namna gani, stima itajengwa namna gani. Ati mpango yenu yote ni kupinga ile serikali ya sasa inafanya. Ni lini mtashughulika na kupanga vile nyinyi mtaeleza Wakenya? So I want to ask leaders, please, let us be progressive. Tuache siasa ya chuki na fitina na mambo ambayo inarudisha Kenya nyuma. We have a nation to think about. We want a competition of ideas. We want a competition of a manifesto and a program. We want you to have a plan. Na kama hamuna mpango, sasa sijui tutawasaidia namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wale ndugu zetu wengine wale, please. I have said, I want to repeat. Three things are going to be very important for us to move Kenya forward. Every leader must have, number one, a track record. Number two, they must have a plan. And number three, they must tell us how they are going to achieve it. Mimi niko tayari with my track record, With my agenda and a plan, and I also know where to find money to achieve the plan I have for this country. Nyinyi kujeni na yenu. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, there is a shortage of fools in Kenya. You cannot fool us. Hamwezi kutuambia ya kwamba oh, Kasongo one term must go nini nini ati alafu mpate. No. Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno. Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani, watoto wao watasoma namna gani, barabara yao itajengwa namna gani, stima wataunganisha namna gani, maji watapata ya irrigation na ya kunywa namna gani. Hiyo ndio wananchi wanataka kujua, pamoja na matibabu ya watoto wao. That is the plan they want to have. Tumeelewana jameni? So mimi nataka niseme asanteni sana. Hii mwaka mpya hii tunamshukuru Mungu ametufikisha mwaka mpya, na sasa tukielekea mbele tutajua vile tutashirikiana na vile tutafanya kazi kwa pamoja. Bishop ameniuliza ya kwamba wanataka kunitembelea, na mimi natamani sana Bishop, nyinyi kama maaskofu na wachungaji mnitembelee. Na nimesikia vizuri umesema mnataka chai mkikuja. Mimi nitaongeza mpaka lunch, lakini haujaniambia mnakuja na nini. Unajua wakukunywa chai na lunch huko ni wengi, wale wachache ni wakulete maombi. Mimi nataka mkikuja muniwachie chai na lunch, nyinyi mkuje na maombi jameni. And I don't think that is too much to ask, Bishop. Si ndio? Kwa hivyo mnitembelee, mkuje tuombee taifa letu, mniombee, muombee viongozi wote, ndio Kenya iweze kusonga mbele, na nitapanga hiyo kazi. Hapa pia tumekuwa na choirs. Mimi wapigie makofi hawa choirs wametuimbia. Na nimesema nimefanya mpango kidogo, Bishop, ya kupatia hawa choirs hawa, wamefanya kazi mzuri. Lazima niwapange na uniform na nini na nini na nini. Na nishapatia askofu mambo yenu. Ile kitu moja tu mimi nataka niwaombe. Mnanisikia? Nataka niwaombe. Kwaya, siku ya kusali, siku ya Jumapili kama leo, sisi wote tunamuombea, tunaomba Mwenyezi Mungu na tunamuimbia Mwenyezi Mungu, si ndio? Msiimbie binadamu, kwa sababu Mungu mnajua, God is not ready to share his glory with individuals or human beings. So otherwise you are the best. Nyinyi ni kwaya mzuri sana. Ni wasia tu nimewapatia, si ndio? Siku hiyo ingine ya Jumatatu, Jumapili unaweza kuimba any song, lakini kanisani tunaomba ya Mungu peke yake na tunaimba ya Mungu peke yake. Tumeelewana? So Lochaks, huyu rafiki yangu ameniuliza maneno ya shule hapa, na mimi nataka nimshukuru Lochaks. Hao wabunge wenu wote wa kutoka West Pokot ni wabunge wazuri, tunafanya kazi na wao, wananisaidia. Hakuna kitu nimepeleka bunge wakapinga. Wamenisaidia program ya housing inaendelea, wamenisaidia program ya market inaendelea, wananisaidia program ile ya kujenga ma hostels inaendelea, ya barabara inaendelea, ya kuunganisha stima ndio wana approve. Mimi nataka muwapigie makofi jameni.
Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, let us continue to put the interests of the people who elected us above our individual interests. Huyu Lochaks ameniuliza kwamba shule hapa iko na maneno kidogo, wanataka tuwasaidie. Na kwa sababu mimi nimefika area hii, kesho kutwa ongea na gavana wetu Bwana Chapin, tumekubaliana nitakutana na viongozi wa hapa. Ukikuja nitakupatia milioni 5 ya kuleta kwa hii shule. Nimesikia kuna shule ule Cheptulel Girls na Boys, pia nitakupatia milioni 5 5 ya hiyo shule, wasonge mbele, si ndio? Ndio watoto wa sehemu hii wapate kusoma, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Na Bishop, nikimaliza, mumeniuliza vile vile, kuna taarifa mmenipatia, nitasoma, nitawajibu. Lakini kwa ile kazi mzuri mnafanya ya kuhubiri neno la Mungu, kuhamasisha wananchi wajue amani ni ya muhimu, na kusaidiana na serikali katika kuweka umoja ya wananchi. Kwa hiyo kazi mnatusaidia kuhubiri neno la Mungu, mumesema tuwasaidie na transport, si ndio? Na mumenirahisishia kazi, mmesema niwapatie pikipiki. Hai. Mimi nilikuwa nasema Bwana asifiwe. So pikipiki nitatafuta 120 wapatie, kwa sababu nimesikia iko kaunti hii, kaunti hiyo, kaunti hiyo, kaunti ile, na wachungaji ni wengi. So hiyo Wednesday nitatumana hiyo pikipiki 120 ikuje hapa, sijui italetwa, itapangwa na nani? Hawa maaskofu. Basi nitatumana, so mtagawana hapa, sijui kaunti hii, kaunti hii, kaunti hii, alafu Mungu atawajalia, si ndio? So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, bado niko na kazi ingine, ningependa kushinda pamoja na nyinyi hapa, lakini nimefurahi sana kuwaona. Hata mimi nilikuwa nimewamiss sana, nilikuwa nashangaa hii watu nitaonana siku gani? Mungu amenitendea mema, nimefika. So asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, mwendelee kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Kongoi mising, Mungu awabariki. Thank you very much.